Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, karibu magazetini live, udaku mtupu. Tunatazama yale ambayo yamejitokeza, lakini pia tunaingia ndani ya magazeti mengine ambayo tulishakusomea magazeti serious, kutazama habari za udaku tu ili uweze kutazama ni nini ambacho kimeweza kujiri kwenye kurasa za mbele za magazeti haya ya udaku. Mwalimu ajiua kwa kula hela za rambirambi. Mwalimu ajiua kwa kula hela za lambilambi. Anafahamika kama Ano Mulenga, moja kati ya watu ambao kwa bahati mbaya amefariki mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 2020. Sijajua kama ilikuwa ni tarehe 19, kwa kuangalia haraka haraka naona 9/4/2020 kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona. Lakini pia naona kuna habari picha ya kiongozi wa kiserikali, anaonekana ni askari, amevalia sare za kiaskari. Nadhani ndiye ambaye huenda labda wametoa ripoti hii juu ya kifo cha mwalimu ambaye amejiua kwa kuwa amekula hela za rambi rambi. Inauma eh? Yeah, of course kula hela za rambi rambi huenda ikawa inauma sana, lakini da kufikia tu ya kufa ndugu yangu na corona hii inakuwa ni habari mbaya sana sana. Wanasemaga kwamba uhai hautafutwi, lakini vitu vinaisha na vinatafutika pia. So unaweza ukavitafuta na ukawa pia umevipata. Nami pia nakusogezea kwa kila ambacho nilikuwa nimekiona kwa kila mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu ni nini ambacho wao wamekiandika kwenye kurasa hizi za magazeti. Mimi niseme da pole, lakini kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamekumbwa na tatizo hili, na tunazidi kuwaombea pia, Mwenyezi Mungu awape ahueni kwenye kila ambacho kimejitokeza. Gazeti la Amani nishakusogezea habari ambayo inafanana na hii, ambapo naambiwa maskini we, serikali yampa kibano HARMONIZE. Serikali yampa kibano HARMONIZE. Anaonekana pia hapa Waziri Mwakyembe, lakini pia anaonekana HARMONIZE. Kuna habari picha pale ambapo wanasema Alikiba anaonekana akiwa na baadhi ya wasanii wake, na wao wanatuambia sababu ya Kiba kukimbiwa na wasanii wake. Gazeti la Amani wameweza kutoa sababu zote hizo, na HAS_BILLION pia anaisogeza kama ambavyo pia wewe umeweza kuziona. Ni habari ambazo tumezipata asubuhi hii ya leo. Of course tunazisogeza live kupitia HB Media Live, kupitia HB TV Live, ili uweze kutazama yale ambayo yamejitokeza, pia mwisho wa yote uweze kufahamu. Mimi nilikuwa na gazeti hilo la Amani niliache, lakini da inauma sana eh? Da, inauma sana habari ya mwalimu kujiua kwa kula hela za lambirambi. Inauma sana sana sana. Lakini pia kulikuwa kuna gazeti Serious ambapo ndani kwenye gazeti la Uhuru walitupa habari ambayo inasema Bushoke ahimiza wasanii kuhusu msanii wa mziki wa Bongo Flava ale maarufu kwa jina la Bushoke ameweza kuwahimiza wasanii wengine kuhakikisha kwamba wanajikinga na swala hili la corona. Lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo amesisitiza ya kwamba mwana HAS_BILLION inabidi uhakikishe umevichukua na umechukua tahadhari juu ya hivyo vitu ili kuhakikisha kwamba unajikinga zaidi, lakini pia unachukua stahiki zote ambazo inabidi uzichukue kuweza kubaki salama zaidi. Ninalo pia gazeti lingine, gazeti la Majira. Humndani najaribu kuchambua gazeti hili kwa kutazama habari za udaku. Nikiachana nalo pia tutazame gazeti la Mtanzania Michezo. Kurasa wa 21 ni kuambia kwamba kwenye gazeti la michezo kutakuwa kuna habari ya udaku ndani, na of course ni habari kuhusiana na Gigy Money ambaye amezua gumzo sana mitandaoni. Habari mbaya zaidi ni kwamba Gigy Money alitoa taarifa kwamba bwana anateswa sana na mapenzi, yaani ni heri kufa kuliko mapenzi. Namna ambavyo anaumiza, namna ambavyo hali imekuwa ni mbaya zaidi, basi alikuwa anajuta sana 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 sana. Na habari kubwa zaidi ambayo nilipata mimi live kupitia kile ambacho pia Gigy Money alikuwa anakiongea ni kwamba mwana HAS_BILLION Gigy Money aliachika ama aliachana na mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda sana kutokea Nigeria, ambaye anafahamika kwa jina la Hanchi Huncho, mmoja kati ya watu ambao Walikuwa wameingia kwenye mapenzi na Gigy Money tuliona alitulia. Yaani katika siku ambazo naweza nikasema Gigy Money alikuwa sikiki na masuala ya maskendo, maskendo, maskendo. Ni kipindi hiki pia ambacho alikuwa amekutana na mrembo Amin, mrembo Gigy Money amekutana pia na kaka huyu mtu wangu ambaye anafahamika kwa jina la Hanchi Huncho. Jina moja gumu, Hanchi Huncho kutokea nchini Nigeria, na alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa amefanikiwa kuweza kumtuliza kwenye suala hili la mapenzi. Na mwana HAS_BILLION, of course, unaweza kuipata hii habari kwa upande wa mbele kabisa wa gazeti hili la michezo Mtanzania, ambapo kwenye gazeti la Hard News ni ukurasa wa nyuma, na ukitazama kwa undani zaidi unapata hii habari kwa undani zaidi. Pia Gigy Money ameweza kuwa gumzo na ujumbe wake ni kuhusiana na namna ambavyo mapenzi yameathiriwa na yameathiri pia maisha yake halisi ambayo yanayo right now. Nami ndo nikabidi nikusogezee tu kama ambavyo pia unaweza ukawa umejionea. Ni habari kubwa zaidi ambayo imenifikia asubuhi hii ya leo kupitia kurasa za magazeti la gazeti la Mtanzania ambalo nimeshakusogezea umejionea. Lakini pia kwenye magazeti mengine hapa kwa undani, upande wa magazeti ya udaku hatuna habari kubwa zaidi, lakini wameweza kudokezea pia swala la kifo cha moja kati ya walimu ambaye amejiua kwa kula hela za rambirambi. Kuna habari nyingine kubwa zaidi ya kifo cha mama mchungaji Rwakatare Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam. Nadhani pia ni moja kati ya habari ngumu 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 sana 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 sana. Naambiwa ni mama ambaye ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 71 ama 70 na miezi kadhaa, akiwa anaelekea kutimiza miaka 71, kwa sababu alizaliwa mnamo mwaka 1950 na amefariki mwaka 2020. So ukipiga hapo haraka haraka ni miaka 70, ukiongeza kwenye 1950 basi inafika mpaka mwaka 2020. So ni umri wa miaka 20, huenda na miezi yake kadhaa kuelekea miaka 21, ama ikawa bado ilikuwa haijatimia pia miaka hiyo 70, ikawa ni 69 kuelekea 70, kwa sababu kama alizaliwa kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11 na wa 12, bado alikuwa hajafikia. Yeah. Lakini pia kama alizaliwa kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, basi alikuwa ameshatimiza miaka 70 na miezi kadhaa hivi. So ni habari ambayo tumeipata leo kwenye magazeti mbalimbali na hapa ndani ya Udaku of course, na kusogezea hiyo habari ili uweze kufahamu pia. Lakini pia tulikuwa tuna habari za vifo vya watu wengi, akiwemo pia kiongozi ambaye alikuwa anasimamia swala la michezo kwa upande wa watu ambao wanajihusisha zaidi na michezo mpira. Anafahamika kwa jina la Mwamwaja ambaye amefariki dunia na wadau wameweza kumlilia sana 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 sana. Gadieli Michael pia naye alifiwa na babake, ni habari ambayo imebidi kusogezee. Wakati pia nakusogezea habari za udaku, naambiwa Mboto ajivunia ake yake. Ake yake ni kitu gani? Maana wazee wa udaku pia inabidi tuwe tunafahamu mambo mengi sana. Ake yake ni kitu gani? Upande wa michezo wa gazeti hili la Tanzania Daima wanatuambia Mboto ajivunia ake yake. Ake yake AKEE, wamesema hivyo AKEE, ake yake. Tumesikia sana watu wanasema piga kelele kwa ake yake, nani yake, shemeji yake. Gigy Money naona sasa hivi amekuja, amefanya watu karibia kila mmoja anazungumzia piga kelele ake kwa nani ake. Imekuwa ni habari ambayo imevuma sana na inaonekana pia mitandaoni. So pata airtime ya kuweza kusoma hiyo na kufuatilia, unaweza ukajua ni nini ambacho kiko kinaendelea. Na Mwana HAS_BILLION pia nitahakikisha na kusogezea update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Swala la maskini, serikali yampa kibano Harmonize. Nadhani pia hii habari nishakusogezea, ni habari ambayo inahusiana na namna ambavyo Harmonize aliweza kupewa onyo kuhusiana na video ambazo zilikuwa kidogo zinavuka mipaka ya mtoto mwenye umri wa miaka 5 na chini ya miaka 18. Yes, ilikuwa inaonyesha kidogo mazingira fulani ya kikubwa kwenye ile video. Ikawa ni moja kati ya video ambazo watu wengi walikuwa wanasisitiza ni video ambazo inabidi zibanwe kidogo, zinavuka maadili ya Kitanzania. Mwana HAS_BILLION, habari kubwa zaidi ambazo nimekusogezea zilikuwa ni hizo kwenye kurasa wa magazeti ya udaku, na naomba nikutakia asubuhi njema, tuendelee kupambana.
Endelee kujikinga na corona ili Mwenyezi Mungu atupe ahueni, watu wapone iwezekanavyo na tuweze kuendelea na maisha kama ilivyokuwa zamani. Nikutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.